Makutano mengi
Makutano mengi walikuwa wanafuatana na yeye,
walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka
aligeuka akamwambia,
akamwambia, kama mtu akija kwangu
kama mtu akija kwangu naye amchukie, tuache kwanza pale, pardon.
naye amchukii baba yake na mama yake,
Haleluya. Kama mtu anakuya kwangu iko na nitafuta, anapenda sasa tuonane uso kwa uso. Ehe, tuendelee.
naye amchukie baba yake wala mama yake
Achukie baba yake na mama yake, apende kwanza kazi yangu mie Mungu, na mke wake apende kwanza kazi yangu mie Mungu, na watoto wake apende kwanza.
na mke wake na mke wake na wanawe
Pardon kwa. Haleluya. Unasikia conditions za Yesu? Unasikia conditions za Yesu? Nani alikataa mama yake na baba yake? Akasema hata baba yangu walinizala, lakini achana nao, nitatumika kazi ya Mungu. Lakini si wewe tu unajipiga piga tu unasema mama yangu ni hivi, mama yangu ni hivi. Sitacha mama yangu juu ya kwenda kurepetition. Sitacha mama yangu juu ya kwenda kuibada. Sitacha mama yangu juu ya kufanya hiki na hiki. Hapana, tuendelee.
mm. na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi.
Aseme aache ndugu zake waume na wanawake, yaani wagasio na waacha wale wa ndugu yako, lakini fuata Yesu na nafsi yake mwenyewe.
Na nafsi yake mwenyewe aikane.
Amen,
Amen.
haleluya. Nani kwa wa kwanza kuacha baba yake na mama yake amfuate Yesu ili apate kumuona? Nani wa kwanza anaweza kuacha baba yake na mama yake amuache Yesu? Kwa maana katika Luka ndio anatuambia aseme, ache mbele ya kunifuata ujikane kwanza wewe mwenyewe, ujikatae nafsi yako mwenyewe. Lakini si hapana, hatujikatae. Tumejipenda kuliko kupenda kazi ya Bwana, tumejipenda kuliko kupenda kazi ya Mungu ambayo itakayo kutusaidia. Na sababu hiyo Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Lakini wewe mbele ya kutafuta ufalme wa Mungu umeanza tafuta kwanza shughuli ya ulimwengu. Shughuli imetutenga na Bwana. Haleluya. Jikane kwanza wewe mwenyewe. Usipende ukuye humu. Unakuja humu juu avantage yako mwenyewe. Haleluya. Uko unakuya juu ya avantage yako mwenyewe, kwa sababu kunakuwa wengi sana wamependa wakuje kanisani, wamejitoa kwa kazi ya Mungu, lakini wiko wanalenga kitu fulani. Kile kitu kikishatimilika, anakimbia anatoka nje. Haleluya. Siku moja tuko tu tunajiuliza, mbona wengi wanakuwaka wanapata baraka kutoka mu mikono ya mchungaji? Wengi wanabarikiwa na wanashuhudia, mbona si hatushuhudi yake? Haleluya. Eske na wewe hauya jiswali yaka vile? Mbona wengine viko wanaombewa mu mikono ya mchungaji, wanapata baraka, wanapata ndoa, wanapata walichokiomba. Mbona sie wenye tuko pembeni yake hatuko tunapata? Haleluya. Unataka nikwambie ni juu ya nini? Unataka nikwambie juu ya nini? Ya kwanza ni hii. Uko pembeni ya mchungaji, amekupenda, amekufurahia, anaona ya kwamba utamsaidia katika hii kazi, utamsaidia katika hii shamba, muilime pamoja. Wakati ambapo utakapobarikiwa utamwacha unaenda. Ni bongo, ni kweli? Kuko wengi ambao tumeona wamepata pesa, wamepata baraka. Wanapopata baraka wanajichomokea hapo, banaenda zabo, banasababu kama balikuwa wanatumika kazi ya Mungu. Haleluya. Usivunjike moyo mama. Kama unataka upate kwa zile baraka, jikane kwanza wewe mwenyewe, kana jamaa yako, upende kwanza kanisa hili, ishara ya neno, utaona ishara yako itakavyotendeka.
Amen.
Haleluya. Utakavyojikana, wakati utajikana mwenyewe, wakati utajikatala mwenyewe, wakati utakataa jamaa yako, wakati utakataa mama na baba yako, unasema ninawakataa juu ya ishara ya neno, Mungu naye atatenda ishara kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kushangilia.
Alimtafuta Yesu, alikuwa na gonjwa, alikuwa na malali, alifanya namna yote amwone Yesu, lakini makutano makubwa yalimzunguka Yesu, akakosa namna ya kumwona. Haleluya! Shida inakukumba, matatizo ya maisha inakutesa, watoto wanakusumbua, uchuruzi na kusumbua, dunia hii imekuwa ya taabu, insecurity imekusumbua, umekosa namna ya kuona Yesu uso kwa uso. Lakini siri moja nataka kukwambia, tafuta namna hata ya kugusa upindo yake ya vazi. Aligusa tu kwenye pindo ya vazi, na ule mama akapona damu yake iliyomwagika miaka 12. Haleluya! Tafuta maombi, hata kama shida inakuwa, lakini jitahidi kwa kuomba, jitahidi kwa kupenda kazi ya Mungu, jitahidi kwa kufanya upendo, jitahidi kwa kupenda watumishi wa Mungu, jitahidi kwa kupenda mwenzako mwenye muko pamoja naye, na utaona Bwana atakuonekania katika maisha yako. Haleluya! Nani anataka sasa awe wa kwanza, Bwana apate kumfungua macho, apate kuona baraka za kesho, kwa sababu umefanya namna yote umwone Yesu uso kwa uso. Unataka kuvunjika moyo, unaanza kuvunjika moyo, unasema mbone Bwana ameniandalia baraka, lakini baraka sizione. Mbone Bwana ameniandalia ndoa, lakini ndoa siione. Mbone Bwana amenibariki, ameniambia hiki na hiki, lakini bado sijakiona. Nani anataka kuwa wa kwanza wamwombee? Nani anataka kuwa wa kwanza atengeneze maisha yake ili Bwana apate kumfungua macho, apate tena kuona baraka za kesho.